Muhali gani na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Karibuni. Rais Magufuli aomboleza vifo vya watu 15 waliokufa baada ya lori kupinduka mkoani Rukwa.
Raila Odinga ashikilia msimamo kutoshiriki uchaguzi ikiwa tume ya uchaguzi haitabadilishwa.
Tume ya Uchaguzi ina wajibu wa kuitisha na kuendesha uchaguzi mdogo katika kata hizo.
Uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 nchini kufanyika mwezi ujao.
Sasa kwa nini kama wanataka kula ugali tusiwapelekee unga?
Serikali yajitapa kudhibiti biashara ya usafirishaji wa mahindi nje ya nchi.
Naam, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imethibitisha kupokea miili ya watu watano wanaodaiwa kufariki dunia kutokana na kunywa pombe ya kienyeji aina ya gongo huko Kimara jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa afisa mahusiano wa hospitali hiyo John Steven, wamepokea miili hiyo majira ya saa 9 alasiri na wamehifadhiwa katika chumba cha maiti hospitalini hapo.
Miili ya watu watano, mwanamke mmoja na wanaume wanne ambao wanasadikiwa kunywa pombe ya kienyeji ambayo imepoteza maisha yao. Watu hao wamehifadhiwa katika chumba cha maiti hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili, na watu hao ni Mohamed Bakari mwenye umri wa miaka 67, Kabugi Rashidi miaka 63, Steven Isaya 61, Monica Lugeuga miaka 42 na Stanislaus Joseph ambaye ni mtu mzima. Na hakuna watu wengine ambao tumewapokea hapa hospitali kutokana na unywaji wa pombe ya kienyeji.
Wakati huo huo, Azam News imezungumza kwa njia ya simu na kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa aliyethibitisha kutokea kwa vifo hivyo, lakini amesema kesho atatoa idadi kamili ya watu waliokufa na taarifa nzima ya tukio hilo.
Siku 21 kabla ya uchaguzi wa marudio kwa ngazi ya rais huko nchini Kenya, muungano wa NASA umesema wazi kuwa hautakuwa na uchaguzi kama hakutakuwa na mabadiliko kulingana na matakwa yao kwa tume huru ya mipaka na uchaguzi ya IEBC. Kiongozi wa umoja huo na mgombea urais Raila Odinga amesema hayo leo, ambapo amesisitiza kuwa NASA haina imani tena na IEBC baada ya mkutano wao wa jana kuvunjika bila ya makubaliano yoyote. Miongoni mwa matakwa ya NASA ni pamoja na kupewa ruhusa ya kuangalia mitambo ya kupigia mahesabu na kuhesabia kura, kutimuliwa kazi kwa maafisa kadhaa wa IEBC akiwemo afisa mtendaji mkuu wa tume hiyo Ezra Chiloba, na kubadilishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi katika vituo vyote. Wakati NASA wakitoa msimamo huo, kambi ya Jubilee imeendelea na kampeni zake na Rais Uhuru Kenyatta akijiandaa kwa uchaguzi huo wa marudio. Katika hatua nyingine, kamati ya pamoja ya bunge inaendelea kupokea maoni kutoka kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhusu mapendekezo ya kuzifanyia mabadiliko sheria za uchaguzi kabla ya mchuano mpya wa urais mwezi huu.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC leo imetangaza uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata 43 utakaofanyika Novemba 26 mwaka huu. Uchaguzi huo mdogo umetangazwa na mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage baada ya kupokea taarifa rasmi kutoka Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI.
Tume ya Uchaguzi ina wajibu wa kuitisha na kuendesha uchaguzi mdogo katika kata hizo. Hivyo ninapenda kuchukua nafasi hii kutoa taarifa kuwa Tume Ya uchaguzi imepanga kuendesha uchaguzi mdogo katika kata 43 tarehe 26 Novemba mwaka huu. Ratiba ya uchaguzi huo ni kama ifuatavyo. Uteuzi wa wagombea udiwani utafanyika tarehe 26 mwezi Oktoba mwaka huu. Kampeni za uchaguzi mdogo zitafanyika kuanzia tarehe 27 Oktoba mwaka huu hadi tarehe 25 Novemba mwaka huu. Siku ya kupiga kura itakuwa tarehe 26 Novemba mwaka huu.
Jaji Kaijage amevitaka vyama vya siasa na wadau wote kuzingatia katiba ya nchi, sheria na kanuni mbalimbali zinazohusiana na uchaguzi wakati wa uchaguzi mdogo wa madiwani.
Mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari amefungua jalada la ushahidi wa madai ya waliokuwa madiwani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupewa rushwa ili kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Nassari amefungua jalada hilo katika makao makuu ya ofisi za TAKUKURU zilizoko Upanga hapa Dar es Salaam. Mwandishi wetu Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Majira saa 8 za mchana, mbunge Joshua Nassari aliwasili katika ofisi za TAKUKURU huku akiwa na viambatanisho vyenye ushahidi. Waandishi wa habari walikusanyika katika eneo hilo wakimsubiri mbunge huyo ili kuweza kuzungumza naye. Waliamuliwa kuondoka katika eneo hilo wakamsubiri katika ofisi za chama chake. Majira saa 11:30 mbunge Nassari alitoka katika ofisi za makao makuu ya TAKUKURU na kuwaomba waandishi wa habari kwenda kuzungumza nao eneo tofauti na walipokuwa wakimsubiri. Hatimaye akazungumza na waandishi wa habari.
TAKUKURU tena leo kama nilivyozungumza kwa ajili ya kupeleka sehemu nyingine ya ushahidi ambao nilikuwa nao. Lakini pia kwenda kufungua rasmi jalada kama ambavyo tulizungumza, na jalada limefunguliwa, limeanza, na kwa mujibu wa sheria sipaswi kuzungumza sana kwa vile tayari ameshafika kwenye vyombo husika, lakini nafikiri mkiwauliza watu waambia. Lakini nimepeleka ushahidi mwingine tofauti na ule wa juzi ambao unaongezea. Na hivyo tumefanya mahojiano, tumefungua jalada rasmi, na nafikiri sasa wao wanaendelea na kazi yao kwa mujibu wa sheria za nchi. Ushahidi nilionao ni mkubwa mno, kwa hivyo na maelezo yake pia kalazimisha yawe marefu sana. Ushahidi ni mkubwa, unahusisha watu wengi, unahusisha viongozi mbalimbali, unahusisha watumishi wengi wa umma, unahusisha matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea ambayo nimehifadhi kwa muda mrefu. Kwa hivyo imelazimisha kukaa muda mrefu sana kwa kweli. Imekuwa ni mahojiano ya muda mrefu, masaa kadhaa. Na mimi nilijaribu kuexhaust kila nilichonacho, na vile vile kuna nyaraka nyingine ambazo nazisubiri kutoka Arusha, zitakapofika kwa wakati ambao unafaa nitaziwasilisha na nyinyi nitawajulisha.
Hii ni mara ya pili wiki hii kwa mbunge huyo kufika katika ofisi hizi kuwasilisha taarifa na ushahidi kuhusu madai ya kutolewa rushwa kwa waliokuwa madiwani wa Chadema. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amesema usafirishaji wa mahindi nje ya nchi umedhibitiwa kwa kiasi kikubwa na kuwafanya wafanyabiashara kuelewa msimamo wa serikali kukabiliana na uhaba wa chakula nchini. Waziri Tizeba ameyasema hayo katika mahojiano maalum na mwandishi wetu Jamali Hashim ofisini kwake Dar es Salaam, ambapo pia amefafanua masuala mbalimbali yanayohusu kilimo.
Watu sisi wameenda benki wamekopa pesa, kwa mfano kununua mashine za kusaga unga, kupaketi, kufanya nini, kwa sababu ya masoko ya nje yanataka yapate wao raw material hizi wafanye processing wao. Ndio maana wanakazana kutaka kuondoa mahindi badala ya kununua unga. Watu wengi hawali mahindi kama mahindi, watu wengi wanakula ugali, na ugali ni unga kwanza. Sasa kwa nini kama wanataka kukula ugali tusiwapelekee unga? Kwa sababu tukifanya hivyo, kwanza tunatengeneza ajira kwa watu wetu, lakini serikali pia inapata kipato, kwa sababu msagishaji analipa leseni, anaajiri watu mishahara, akiwalipa mshahara serikali inapata kodi ya lipa kadiri unavyopata pai, inalipia vati, inalipia umeme, inalipia nini. Yani multiply effect kwenye value addition ni kubwa sana kuliko kuachia tu kitu kiende hafu tunaenda kutengeneza ajira kwingine.
Badala ya ajira hiyo na kipato hicho kubaki nchini kwetu. Huu uchumi wa viwanda tunaozungumza utatoka wapi kama kila kitu tunachozalisha tutakiacha kiende nje kikiwa ghafi?
Eti mheshimiwa, kuna watu wanadai kwamba Tanzania hatuna uwezo wa kuongezea mahindi haya thamani na kuwapelekea unga. Kauli hii ina maana gani?
Nani kasema? Yeye ni kuongeza thamani. Hatuna mashine za kukoboa mpunga, hatuna mashine za kusaga mahindi. Bakhresa tu ana mitambo kiasi gani hapa? Mbona hapeleki mahindi Zambia au huko Kongo anakopeleka? Sana anapeleka unga. Mohamed Enterprise ana mashine hapa za kusaga tani 700 kwa siku. Tani 700 kwa siku. Bodi yetu ya nafaka na mazao mchanganyiko wana uwezo wa kusaga tani 60 kwenye kinu kimoja tu cha Iringa, tani 60 kwa siku. Usiseme Arusha, kiko pale kinaweza kusaga. Na watu wengine binafsi tu wamewekeza. Kuna nani huyu ngano, mbona hatupeleki ngano raw tukapeleka kuuza kule, tunapeleka unga wa ngano? Kwa nini inapokuja swala la mchele na mahindi watu wanataka tupeleke raw? Haiwezekani.
Mheshimiwa Waziri, kuna swala la upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima, hasa mbegu pamoja na mbolea. Wakulima wamekuwa wakilalamikia sana jambo hili.
Bei ya mbegu ndio bado iko juu, wakulima wengi hawawezi kumudu. Kwa hivyo wanaposhindwa kumudu, wanatumia mbegu ambayo ni dhaifu, wanazungusha waliovuna mwaka jana na nini, kwa hivyo hawapati sawa sawa. Ndio maana unaona nimejitahidi sana kuweka mkazo, kuweka mfumo wa upatikanaji mbegu ambao utatuwezesha kama nchi kuwa na utoshelevu wa mbegu bora hapa nchini. Bahati nzuri sana Bwana Bill Gates alivyokuja hapa Tanzania na nilikwenda niongoza ujumbe wa nchi yetu kwenda kule kwao Seattle, tumezungumza nao na wamekubali kabisa kwamba watatusaidia kujenga mfumo. Maana tatizo ni mfumo, kujenga mfumo wa uzalishaji wa mbegu bora na rahisi hapa nchini, na tunaendelea vizuri.
Dr. Charles Tizeba, waziri wa kilimo, alikuwa akizungumza na wenzetu Jamal Hashim. Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kufuatia vifo vya watu 15 waliopoteza maisha baada ya lori walilokuwa wakisafiria kupinduka katika eneo la Ntembwa lililopo ndani ya hifadhi ya Lwafi, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa. Katika salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa, Kamishna mstaafu Zelote Steven na familia za marehemu, Rais Magufuli amesema taifa limepoteza watu muhimu, huku akiwaombea marehemu wapumzishwe mahali pema peponi. Mwandishi wetu Jude Ngonyani ameandaa taarifa hii.
Ajali hiyo imetokea jana kati ya majira ya saa 9 alasiri na kusababisha vifo na majeruhi, huku majeruhi wa ajali hiyo wakishindwa kupata msaada wa haraka kutokana na eneo hilo kukosa mawasiliano ya simu. Wakiongea na Azam TV, baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wakiwemo ndugu wa marehemu wamesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi wa gari hilo.
Ajali ni mwendo kasi wa dereva, na kwa sababu hiyo, kwanza dereva inaonekana alikuwa mgeni wa barabara ile na hakuwa anaifahamu barabara vizuri. Kwa hiyo alipofika kwenye kona ile, breki inaonekana zilifeli kutokana na mwendo ulivyokuwa.
Ingia kwenye chumba cha maiti, niliweza kumtambua mtoto wangu Rosetta Madeni ambaye ana umri wa miaka 47. Pia nilimtambua Sunga ambaye wote hao ni vijana wa kijiji changu cha Ntemba.
Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa George Kiando akazungumzia ajali hii.
Namba T 425 PFF mali ya Bakari Alkesi Wankasi. Fuso hiyo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye bado hajajulikana jina lake, ilipinduka kwenye miteremko ya kuelekea Ziwa Tanganyika. Barabara ile ina milima mirefu mikali na miteremko mirefu, kwa hiyo dereva wa gari hiyo ilimshinda na kupinduka. Kati ya hao waliokufa watu 10 ni wa jinsia ya kiume, ni wa jinsia ya kike na watu watano ni wa jinsia ya kiume. Na katika majeruhi hao 9, 7 ni wa jinsia ya kiume na wawili ni wa jinsia ya kike.
Baba mzazi wa mmiliki wa gari hilo lililopoteza maisha ya watu 15 naye akazungumzia jinsi alivyoguswa na ajali hiyo.
Tumeisemea sana Mheshimiwa Mipata, barabara ni mbaya, yana uchungu hata kusema nashindwa.
Kuona vifo vikubwa, watu walikuwa wanafanya biashara zao za mahindi, wapate riziki, wana familia kuwasaidia nyumbani kwao, leo wamepoteza maisha kwa ghafla. Kwa sababu inatia uchungu sana.
Zelote Steven ni mkuu wa mkoa wa Rukwa, akapata wasaa wa kutoa neno katika ibada ya kuwaombea marehemu hao iliyofanyika katika viwanja vya hospitali teule ya wilaya ya Nkasi kabla ya miili hiyo kuchukuliwa na ndugu zao.
Hatupokei misiba yetu kwa jicho la imani, hapo vichwa vinayeyuka. Tutafikiri visivyo, tutaongea, tutatamka yasiyotakiwa kutamka, na hayo yatapelekea kuvunja amani. Hili lililotupata linatugusa sisi sote, linagusa maeneo yetu, wilaya yetu, mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla. Tumepoteza nguvu kazi, tumewapoteza wapendwa wetu. Ili sisi tubaki na amani ya moyo,
Tukiwaombea hawa ambao bado wako kwenye matibabu wapone, angalau watumwagie hata maji tena tupate kupunguza maumivu ambayo tunayo.
Judy Ngonyani, Azam News, Rukwa.
Wakati huo huo, jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani linamtafuta dereva aliyesababisha vifo vya watu 15 na wengine 9 kujeruhiwa katika ajali ya barabarani eneo la mbuga ya wanyama ya Lwasi, wilaya ya Nkasi, mkoani Rukwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Ben Mwang'onda.
Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim amesema licha ya gari hiyo aina ya Fuso kubeba magunia ya vitunguu na mahindi, lakini ilikuwa katika mwendo kasi.
Alibeba mizigo, shehena ya viroba, akiwa amechanganya na watu, kwa sababu gari la mizigo lina matumizi yake ya kubeba mizigo, sio kubeba watu. Watu wanabebwa maalum kwa magari ambayo yamesajiliwa na yametengenezwa kwa ajili ya kubeba watu. Kwa hiyo kitendo cha kuchanganya watu na mizigo tayari ni kinyume cha sheria na vile vile ni kinyume cha matumizi ya lile gari.
Katika hatua nyingine, Kamanda Fortunatus Muslim ameonya madereva magari ya mizigo wanaosafirisha abiria na mizigo.
Labda hilo gari huo umelifanyia mabadiliko na umelipeleka kwa wakaguzi wa magari, wamelikagua wakaona kwamba linafaa kufanya kazi nyingine zaidi ya ile ambayo ilikuwa imelengwa na mtengenezaji wa hilo gari. Kwa hiyo zaidi ya kufanya hivyo bila kupitia hizo taratibu ni kinyume cha matumizi ya hilo gari. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba huyo dereva alikuwa amekiuka sheria.
Gari hiyo aina ya Fuso ilipata ajali ikitokea Sumbawanga kuelekea Wampembe kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika. Majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya mkoa wa Rukwa mjini Sumbawanga.
Na bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa hii ya habari ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu Ivona Kamuntu. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Waziri Mkuu Majaliwa asisitiza marufuku ya watumishi kukamatwa bila kufuata taratibu. Na watu wawili washikiliwa na polisi wakituhumiwa kumkata mkono mtu mwenye ualbino Morogoro.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona Kamuntu, mwenzangu hapa ni Charles Hilary. Watu 15 wanashikiliwa na polisi mkoani Morogoro kwa makosa matatu tofauti. 11 kati yao wanatuhumiwa kuua wakulima watatu wa kijiji cha Mlagano wilaya ya Morogoro vijijini, huku wengine wawili wakishikiliwa kwa kosa la kumkata mkono mtu mwenye ualbino katika kijiji cha Nyarusanga wilayani Morogoro vijijini. Robert Mayungu anafafanua zaidi.
Hivi karibuni kituo cha Azam TV kilitoa habari kuhusiana na wakulima watatu kuuawa na wafugaji katika kijiji cha Mlagano. Ili kujua hatua zipi zilizochukuliwa mpaka sasa kwa waliofanya unyama huo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, Rions Rwegasira, amekiri na kutoa ufafanuzi tukio hilo.
Kwa taarifa sisi ambazo tumezipata ni mtu mmoja ambaye jeshi la polisi liona mwili wake, mwili wa marehemu ni mmoja. Wale wengine tulionyeshwa, wengine wawili tulionyeshwa makaburi ambayo nadhaniwa Ndiko marehemu hapo walizikwa. Endelea na taratibu za kuomba idhini ya mahakama ili tuweze kufanya kufukua, tuone hapo tulipoonyeshwa kuna nini, ni miili ya marehemu binadamu ambao ndio hao tunasadikiwa waliuawa au sio. Lakini upelelezi unaendelea na hivi tunavyozungumza tuna jumla ya watu 11 ambao wamekamatwa kuhusiana na hilo tukio.
Katika tukio lingine la kukatwa mkono kwa Nasoro Msingili, umri miaka 75, mkazi wa kata ya Kisaki, kaimu kamanda anatoa ufafanuzi wa namna tukio hilo lilivyotokea.
Timu ya wapelelezi iko huko inaendelea, na hivi tunavyozungumza tuna jumla ya watu wawili ambao tumewakamata, na kwa sababu za kiupelelezi nisingependa kuwataja majina. Upelelezi unaendelea ili kuweza kuwabaini hawa watu ambao wamehusika na hiki kitendo.
Katika hatua nyingine ya kupambana na vita dhidi ya dawa za kulevya, jeshi hilo linawashikilia watuhumiwa wawili, Idi Juma umri miaka 42, mkazi wa Tabata, na Anset Ferdinandi umri miaka 30, mkazi wa Tabata Chang'ombe, kwa kukutwa na bangi viroba 6 katika eneo la mizani ya Mikese waliposimamishwa na askari wa doria majira saa 9 usiku na kupekuliwa ndani ya gari alilokuwa akilitumia kuelekea jijini Dar, huku viroba hivyo vikiwa na uzito wa kilogramu 80. Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Serikali imekiri kuwepo changamoto katika kada ya uuguzi nchini inayowakatisha tamaa katika utendaji na uwajibikaji kazini licha ya mikakati iliyopo, na pia imeahidi kuongeza nguvu itakayomaliza na kuimarisha utoaji huduma kwa jamii. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkutano mkuu wa 45 wa wauguzi nchini uliofanyika kitaifa mkoani Lindi, ambapo ametumia hadhara hiyo kukemea vitendo viovu vinavyofanywa na watu wanaotaka kuharibu miiko na taaluma ya kazi za wauguzi. John Kasembe anatuarifu.
Katika mkutano wa wauguzi kitaifa uliofanyika mkoani Lindi, Waziri Mkuu akaanza kutoa mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Afya.
Serikali imetenga fedha na tumeanza na vituo vya afya 70 kwa kujenga vyumba vya mapasuaji, lakini pia tunaboresha zahanati kwa kila kijiji. Hatuwezi kujenga serikali zahanati zote katika vijiji, lakini tumezipa kazi halmashauri pale ambako kijiji kimeweka mpango kazi wa kujenga zahanati, wanayo benki ya matofali, wanaweza kuanza kujenga boma, halmashauri wakamilishe hilo boma na huduma za afya ziweze kufanya kazi.
Na hapa akatoa maagizo kwa watendaji wa serikali katika kutatua changamoto sugu ya madeni ya wauguzi yatokanayo na ufanyaji kazi kwa masaa ya ziada.
Kwa wakurugenzi wawajibike kuhakikisha kwamba masaa ya ziada yanayofanywa na wauguzi wetu wakunga lazima yapewe kipaumbele kwa kulipa fedha. Sasa wafanye uhakiki wa yale yote muda wote uliofanywa huko nyuma. Nataka tupate taarifa kufikia mwisho Disemba, tupate taarifa kwamba sehemu kubwa ya malipo haya yameshatolewa tolewa na halmashauri kwenye maeneo yao. Ninapoagiza hili, na mimi lazima nizungumze na nyie pia kwa kuwakumbusha kwamba mnao wajibu wa kutoa huduma kwa wananchi kwa kuzingatia kiapo na miiko ya taaluma yenu. Sasa kwa hao ambao watakiuka au wachache ambao watakiuka, tumesema serikali hatutawavumilia.
Naibu Waziri wa Afya akapata nafasi kufikisha kilio cha wauguzi kupitia unyanyaswaji wanaoupata.
Inawasikitisha wanataaluma kuchukuliwa hatua, wakati mwingine kusema na ukweli, changamoto zinaweza zikawa zimesababishwa na mfumo wenyewe, kwamba labda mteja amekuja hospitali, muuguzi akamwagiza hapa tumeishiwa dawa fulani ama tumeishiwa gloves ama tumeishiwa kitu fulani, nenda akanunue ili tuweze kukuhudumia. Hilo kama kweli hicho kifaa hakipo, ni changamoto ya mfumo, wala sio changamoto ya mtumishi.
Katika nchi yetu kumekuwa na wimbi la baadhi ya viongozi wa serikali na kisiasa kutofuata utaratibu na kuchukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwaweka ndani masaa 48 watumishi wa afya wakiwemo wauguzi bila ya kufuata utaratibu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo imeshasema mara kadhaa na imeshatoa hata maagizo pale ambako kunajitokeza tukio la aina hiyo lifuatiliwe haraka sana, na yeyote atakayebainika ametenda jambo hilo bila kufuata sheria, kanuni na taratibu, hatua nayo ichukuliwa hapo hapo dhidi yake.
Ziko taratibu za kiutumishi ambazo zinatakiwa kuzingatiwa katika kuchukua hatua mbalimbali. Serikali inao utaratibu ambao ni lazima kuuzingatia katika kutekeleza na kusimamia shughuli mbalimbali kwenye sekta ya afya.
Mkutano mkuu wa wauguzi kitaifa unafanyika mkoani Lindi ukiwa na kauli mbiu ya kuyafikia malengo endelevu ya maendeleo. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeshindwa kutoa uamuzi katika kesi ya uchochezi ya dikteta Uchwara inayomkabili mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu. Mwendesha mashtaka wa serikali Inspekta Said Hamis amemweleza hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Godfrey Mwambapa kuwa kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya uamuzi mdogo kama mtuhumiwa ana kesi ya kujibu au la, lakini imeshindikana kutokana na Lissu kuwa kwenye matibabu katika hospitali ya Nairobi. Katika kesi hiyo, Lissu anadaiwa Julai 28 mwaka jana katika viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu alitoa kauli za uchochezi kuwa mamlaka ya serikali ni mbovu na ya kidikteta Uchwara, akidai inahitaji kupingwa na kila Mtanzania kwa nguvu zote. Baada ya maelezo yote hayo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Godfrey Mwambapa aliahirisha kesi hiyo hadi Novemba 16 mwaka huu.
Tuelekee nchini Uganda ambako spika wa bunge nchini humo ameamuru rasimu ya muswada unaolenga kubadilisha katiba ili kuondoa kipengele cha kikomo kwa umri wa rais ipelekwe kwa wananchi ili wachangie mawazo yao kuhusu kuondolewa au la. Ibara ya 102B ikiondolewa itamaanisha Rais Yoweri Museveni atakuwa na fursa ya kuwania tena nafasi hiyo ya uongozi. Mwandishi wetu Kasim Kaira anatueleza zaidi.
Ni mswada ambao umekumbwa na utata tangu tetesi za kuwasilishwa kwake zilipojitokeza. Maandamano mjini na tafsiri tofauti kupitia magazeti. Viongozi wa kidini waligawanyika kuhusu nini kifanyike, wengine wakisema lazima kuwepo kura ya maoni, yani referenda, kabla ya kupitishwa, na hata wanajeshi wakuu kuonyesha wasiwasi wao. Sasa waziri mkuu anasema anaunga mkono hatua aliyoichukua spika wa bunge Bi Rebecca Kadaga.
So the House is moving on normally.
Bunge limerejea kufanya kazi zake kama kawaida.
What is going to happen
Kinachofuata sasa baada ya mswada wa mbunge Raphael Magyezi kuwasilishwa, mswada utachunguzwa na kujadiliwa na kamati ya bunge ya sheria.
now that Raphael Magezi has been given leave and has moved this bill?
Wabunge watapata fursa ya kwenda kushauriana na wapiga kura, kwani ndio tunaowawakilisha.
The bill was referred to the Legal and the Parliamentary Affairs Committee of Parliament.
Baadaye kamati itafikisha matokeo yake kwa bunge kabla ya kupitishwa kama sheria.
It is going to deliberate on this.
Tayari kumekuwa na mawazo yaliyowasilishwa na baadhi ya mashirika ya kidini na yasiyoegemea serikali yakikosoa au kuhoji masuala kadhaa kuhusu pendekezo la mbunge Magyezi.
But members of Parliament will also have the opportunity to go and consult the population, because power is with the people.
Kwangu binafsi na serikali kwa ujumla, ninaona ni hatua nzuri na inayotarajiwa katika demokrasia.
And after consultation with the population,
Upinzani umekuwa ukishinikiza chama tawala kuhusisha raia vijijini kabla ya kuondoa ibara ya 102B, wakisema watu wengi wanapinga juhudi hii. Je, chama tawala cha NRM kinaogopa kuonana ana kwa ana na raia?
I look worried, really? I'm not worried at all, because I know that these processes have been established to ease work, to ease work.
Je, ninaonekana kama mwenye hofu yoyote? Sihofii chochote kwa sababu ninajua kwamba taratibu hizi zimewekwa ili kurahisisha kazi. Na nina matumaini makubwa kwamba hii itatupa fursa ya kutambua uongo wote uliosambazwa na wapinzani mitaani.
And I am praying that I'm given that chance to explain and untell the lies. In fact, those who have been lying in the communities are the ones who are probably worried, because now we are going to go and meet in the field.
Kwani sasa tutakutana huko tuzungumzie pendekezo hili na kwa nini wakati huu. Waliokuwa wakidanganya sasa ndio wenye hofu.
Ni fursa kwa wabunge kama Raphael Magyezi aliyewasilisha rasimu ya mswada huu kushauriana na wapiga kura. Mara ya mwisho alipojaribu hilo, baadhi ya raia walionyesha hasira kwamba sicho walichomtuma, lakini huenda hawa ni wachache tu. Vyama vya upinzani tayari viko kwenye kampeni ya kushawishi raia kutokubali mabadiliko, na mara kadhaa wamejikuta matatani dhidi ya polisi na idara nyingine za usalama. Baadhi yao wamekamatwa na kuzuiliwa kwenye vituo tofauti vya polisi.
Madaraka ya rais ni madaraka ya raia. Uwezo wa rais ni uwezo kutoka wananchi wa raia. Shida zetu zote, na ni nyingi, shida zetu zote za kisiasa lazima tujadiliane kwa meza, tufikie makubaliano, na iwapo tunafikia makubaliano, basi kila mmoja atakuwa anataka makubaliano hayo Yatekelezwe.
Mashauriano au consultations zitafanywa kwa siku 45, ila njia itakayofuatwa haijajulikana. Nguvu zaidi za chama tawala ziko vijijini ambako pia raia wengi wapiga kura wanaishi. Ndiyo sababu wana imani kubwa kwamba pendekezo lao litapitishwa. Tayari kuna viongozi wa maeneo kadhaa ambao wametangaza hata kabla ya kampeni kuanza kwamba wanaunga mkono kuondolewa kwa ibara ya 102B. Lakini hivi karibuni kumekuwa na sauti kutoka maeneo tofauti zinazosema wema rais ametenda, lakini ni wakati aachie wengine pia. Bila shaka tunaelekea nyakati za kuvutia, hasa pale mawazo ya raia yatakavyoanza kujitokeza katika mashauriano. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Tuende moja kwa moja mtandaoni leo Tansamisi na Facebook. Twende Twitter. Tweet ya kwanza ambayo nilikutana nayo ni hii hapa ya ukurasa wa Citizen TV Kenya, ambao wao wamefanya utafiti wao na kubaini kwamba Rais Dr. John Magufuli wa Tanzania ndiye rais miongoni mwa marais ya Afrika ambao wanapata mshahara mdogo. Kwa hivyo mjadala umekuwa mrefu kweli kweli hapo wakionyesha facts zao. Lakini mbali na ukurasa wa Citizen TV, Lazaro Nyalandu yeye anasema wahenga usiache mbachao kwa msala upitao, alikuwa akitafakari. Mbali naye nimekutana pia na tweet ya msemaji wa serikali ambayo yenyewe ilikuwa inaainisha utafiti wa mafuta, ambapo basi imebainika bonde la Eyasi wa Wembere wilaya ya Iramba imeonyesha dalili ya uwepo wa mafuta. Kwa bahati mbaya sana mjadala ulikuwa mrefu, lakini ulikuwa ukijikita zaidi kwenye zile picha kama zina uhalisia na kile alichokiandika. Vile vile nina Masudi Kipanya, jamaa na kula zake mezani, kamuita wizara, lakini mkono wake wa kushoto sio, akaita wakaguzi wa ndani. Sasa anamwangalia Kipanya, anamwambia vipi? Anamwambia nina shaka na utendaji wa huo mkono wa kushoto.